Katika uwanja wa siasa, ulimwengu umepata kushuhudia watu wa aina mbalimbali wakipewa nafasi za kiuongozi katika nchi zao, kuanzia wanamuziki, wanamichezo na hata watu waliokuwa wakifanya shughuli ambazo hazihusiani kabisa na masuala ya siasa. Lakini jambo lililofanya Italia mwaka 1979 limenifanya nikilete kisa hiki mbele yako. Kuna mwanamke aliyeitwa Ilona Staller ambaye alizaliwa eneo la Budapest huko Hungary, lakini baadaye mwaka 1968 aliolewa na mtu kutoka Italy, hivyo akahamia na kuwa raia wa huko. Katika miaka ya 70 alikutana na mwigizaji wa filamu za ngono ambaye alimuingiza katika tasnia hiyo, kwani Ilona alikuwa modo tangu akiwa Hungary, hivyo haikuwa kazi kukutana na watu wanaotafuta models wa filamu za ngono. Baada ya kupata umaarufu kupitia kipindi chake cha redio, Ilona alijizolea mashabiki wengi ikiwemo wabunge wa bunge la Italy. Na mwaka 1979 Ilona aliingia katika ulimwengu wa siasa na akagombea kupitia chama cha Green Party na kuhamia chama kilichoitwa Partito Radicale, ambacho kupitia hicho mwaka 1987 alichaguliwa kuwa mbunge. Kwa mara ya kwanza mcheza filamu za ngono akawa mbunge. Jambo la kufurahisha kuhusu Ilona ni kwamba wakati vita ya Gulf ikiendelea huko Iraq, Ilona aliwahi kusema anataka ampe penzi Saddam Hussein kama zawadi ili aachane na mambo ya vita na kuwe na amani. Ilona hakuishia hapo. Mwaka 2002 alitoa ofa hiyo hiyo kwa Osama bin Laden, lakini hakuna hata mmoja aliyechukua ofa hizo. Hivi sasa Ilona na umri wa miaka 70 na anapokea pensheni kutoka serikali ya Italy kwa miaka 5 aliyotumikia serikali hiyo. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.